Watu watajua kwamba bwana Feko, yaani hata leo Nyago awe star wa dunia nzima watasema kwamba Nyago aliwe, na maana kwamba hata akiwa star wa dunia nzima mimi pia itanipandisha kwa sababu nishawahi kuwa naye tukamiti. Ushaelewa?
Yeah.
Feko pia hata akiwa ni star wa dunia nzima itanipandisha hata mimi kwa sababu nishawahi kumiti naye. Mimi nafikiri kwanza nimependa sana kwenye ule msafara alivyoondoka Feko kwa sababu mimi naona kama Feko ni mimi.
Sherehe.
Ushaelewa? Feko ni kama mimi na hatuwezi kwenda.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Benety Media? Hatimaye leo ni asubuhi njema, asubuhi yenye matumaini. Nimekuja kumzungukia ama kuja kumtembelea ndugu yangu Kenny mtu safi. Mtu safi na salama, au sio bana? Nyuma ya kamera ni kila mlango kumita director Zegi, kwenye mic ikiwa ni mtangazaji wako pendwa niite Jeffrey GK, au sio bana? Kaka, habari za leo?
Poa vipi?
Fresh. Asubuhi leo imeanzaje kwa upande wako?
Shangwe tu.
Au sio bana? Naona chupa limeamka na chai.
Maji ya kunywa.
Au sio bana?
Kumekucha joto joto nyingi.
I say, vipi labda kwa wale wasiofahamu Kenny, inaonekana Kenny labda ni mtu ambaye hatumii maji ya haya tunayotumia sisi ya bomba ama vipi?
Yes, situmii maji ya bomba.
Tumii maji ya bomba. Labda gharama ambayo unaifanya kwa siku ya kutumia hayo maji, maana hayo maji gharama yake kubwa unayotumia kwa siku kutumia hayo maji unatumia kama kiasi gani hivi
Hii lita moja tu buku na 200.
kwa siku? Kwa maana kwa wiki hapo ni kama piga 7,000 hivi kama sijakosea, 7,000 kama na 400 hivi.
Hiyo ni 8,400 sikosei.
800 400 kwa wiki. I say, gharama yako inaonekana ni mambo ya mbele. Alafu nimekuja kugundua kitu kingine kutoka kwa Kenny mtu safi. Sasa hivi anapigilia vitu vya mambele, labda ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya maisha ya Kenny tofauti na maisha tofauti na maisha yako yale ya muziki, labda ni maisha gani mengine ambayo nyuma ya Kenny ambayo pengine watu hawayajui ama hawayaelewi?
Kwanza kuvaa kawaida, lakini mi pia mfanya biashara. Kwa hiyo lazima nivae. Mimi nauza nguo. Takiwa ukiuza nguo vaa ili watu wajue kwamba unauza nguo waje wanunue nguo. So unauza nguo afu unakaa kaa kichoko kama una nguo mwanangu. Tunauza nguo ya.
Maana sasa hivi vitu ni vizuri vizuri.
Miwako tutawaka sana.
Unajua mimi nisiwe mnafiki, ningetamani kuuliza bei ya hiyo koti ambayo umeivaa hapa, labda gharama yake ni kiasi gani? Maana mimi mwenyewe nimeikubali aisee.
Hii full 65,000.
Full 65,000. Au sio bana, ipungui hapo.
Hiyo ni bei ya Dar es Salaam kabisa. Ni ukija huko sijui utauza 90, unajua wewe sasa muuzaji.
Yaani hiyo ni bei ya Dar es Salaam. Sasa kwako, maana sisi tuko hapa Chechenia na tupo Chechenia na vitu vyetu tunavinunua hapa hapa kwa watu ambao wanaenda kununua vitu vyao kutoka mbali huko. Labda kwa bei yako ya hapa ni shilingi ngapi? Hilo koti mimi nilikubali.
Yaani full track hapa ni kama 75,000 kwa hapa nyumbani.
75,000.
Must hivyo.
Au sio bana? Mchongo mkali sana.
Nakubali.
Alafu kitu nimekuja kukiona, naona kama vile mapenzi bado yanaendelea, mapenzi moto moto, yani ndoa kama bado mbichi yani. Labda nini ambacho kiko nyuma ya Kenny? Maana inaonekana ndoa yake kama walifunga jana hivi.
Unajua ukioa bwana unatakiwa kuwa na mahaba na mkeo. Wewe unapooa jitahidi tu wewe mwanamke unayempenda, mwanamke ambaye anakupenda. Maana unajua mkioana mmependana, mtaishi kama watoto tu.
Sio.
Ni shangwe muda wote.
Shangwe muda wote.
Yeah.
Okay. Nirudi upande wa pili, Kenny bana, nimemzoea kumuona akiwa na rafiki yake ambaye ni kipenzi, rafiki yake wa damu kabisa, ambao kuachana ilikuwa ni usingizi tu, mambo mengi walikuwa wakifanya akishirikiana, lakini sasa hivi sio ile ukaribu kati yako wewe na rafiki yako ambaye ni Feko wa Madani. Nini kinaendelea nyuma ya hili?
Kusema kwamba hamna kinachoendelea kwa sababu
6,900.
mimi nafanya issue zangu. Unajua kila mtu ana familia yake sasa hivi. Tulikuwa Bennett kipindi hatujaoa. Ila sasa hivi ukizingatia Feko ana mke, mimi pia nina mke, kwa hiyo tunatakiwa kupanua akili, kutafuta wake zetu bwana wapendeze wale. Si unajua? Ya, kwa hiyo kusema kwamba hamna kinachoendelea upande wangu mimi.
Yeah.
Hamna kinachoendelea, niko poa na kila mtu Nyarugusu.
Lakini yale mawasiliano ambayo yalikuwa mnayafanya hayapo tena kama zamani.
Kuwasiliana tunawasiliana, mbona tu ukiangalia hapa kwenye simu yangu hii jana kaposti status yupo na nani sijui kwa nani.
Kapigia. Yeah.
Nika reply, si huyo hapa.
Yeah.
Nime reply nikampongeza, si unajua.
Yeah.
Yeah, kwa mimi sina noma, sina noma.
Sasa hakuna lolote ambalo linaendelea, ni maisha tu ya kwenye mitandao ambao labda watu wanayazungumzia tofauti na jinsi mlivyo ama vipi?
Ikiwa kuna kinachoendelea basi itakuwa kinaendelea huko, lakini mimi sijui, ni nje na mimi. Mimi niko poa, yani mimi ni safi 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 kama mimi tu yani.
Safi na salama.
Yani mimi sina shida kabisa yani.
Una shida ndogo ndogo.
Ikiwa kuna kinachoendelea basi anajua yeye anachokiendeleza huko, lakini mimi sina noma. Ya, mimi niko poa tu, yani katika watu mimi siwezi kugombana nao Feko.
Lakini vile Kuja kuangalia miongoni mwa watu ambao waliungana na Nyagman Mbuzi la Kibembe kwenda kufanya ambacho watakiwa kukifanya au kuonesha kile ambacho wamejaliwa, na maanisha kipaji huko kwa Nandy Festival. Feko ameenda na wameenda wengi tu kina Fande Piano na wengine, lakini mmoja kati ya wanao kwa karibu au wanako wa faida Feko wameenda. Wewe kwa upande wako umejisikiaje baada ya kuona mwanao ameondoka?
Mimi nimeisikia poa kwa sababu ni mwanangu. Na ndio maana nikakuonyesha hapa, nilipongeza, nimefurahiwa na kile kitu. Unajua mtu mwenzio anapopiga hatua mpongeze. Na hii mimi ni desturi yangu, ni mtu anapofanya vizuri nampongeza. So nimependa wameenda kutuwakilisha, watatuwakilisha na Feko kaenda pale ni kama Bede imeenda, ni maana kwamba ni kama mimi nimeenda, kaenda kuniwakilisha. Shangwe tu yani mimi napenda.
Yaani sasa hivi Bede, tukiachana na Kizo Boy ambaye amebaki King, sasa hivi ni wewe.
Naweza kusema hivyo. Sasa nyie mtajua nyie sasa.
Umesema kaenda kuiakilisha Bede.
Ndio.
Nasema baada sasa tukiwa tumemtoa Kizo Boy, ina maana King amebaki wewe Bede.
Huwezi kumtoa Kizo kwa sababu mimi Kizo hayupo juu yangu.
Anasema tukiwa kwa mfano Kizo tumweke pembeni.
Ina maana kwamba huwezi kumtoa, ina maana kwamba inatakiwa umweke pale afu mimi niwe kingi.
Yaani umweke alafu tena
Yaani ukimtoa Feko, yani wewe sema tukimtoa Feko na maana kwamba kingi kabaki wewe, ieleweke. Sio kwamba tukimtoa Kizo, maana kwamba ukimtoa Kizo, Kizo atakuwa mkubwa.
basi King kabaki nani kati yako wewe na King?
Kingi ni mimi, yani hapo kwa mimi na Kizo.
King ni wewe mbele ya Kizo.
Sasa kamuulizeni mwenyewe.
Alafu nizungumzie na lile lingine, akija akai Kizo huyo.
Hapa akija akae hapa. Hawezi kukaa hapa. Kizo bio hawezi kukaa hapa. Hapa akai.
Hapo parefu.
Hapa akai.
Na imani
Maji mazito haya hapa akai kabisa.
Kizo ama unajua anasikia ujue.
Yaani hapa akai. Sio kwa ubaya lakini hapa akai.
Chunga usije kuwasha moto ambao kidogo utaugharimu kipindi cha kuuzima.
Unajua mimi kwanza sio mtu wa kuongea. Mimi naongea kwenye clip zangu. I mean zile ni content zangu za kuongea, lakini sio mtu wa kubwetuka bwetuka sana vitu ambavyo havina msingi. Kama ninaongea mimi naongea fact. Na kwamba Kizo mimi hapa aka.
Kai.
Yaani ukimtoa Feko basi ni mimi. Ndo tunavyofuatana. Ukimtoa Feko ni mimi, ukimtoa mimi ni Lunya, ukimtoa Lunya wengine wengine wanakuja Bede.
Kaka Lunya tena.
Lunya mkubwa mzee wangu. Wewe Lunya unamchukuliaje?
Sasa Lunya tena amekuwa mbele ya Kizo.
Lunya. Unajua mimi nachomshinda Lunya? Kitu kimoja tu, kwa vile mimi ndo nimemleta kwenye game tu.
Basi.
Ndio nachomshinda.
Lakini isingekuwa kwamba hujamleta kwenye game ingekuwa yeye yuko zaidi yako.
Sasa hizi tungeona unaongea stories zingine. Lunya mkubwa ya.
Au sio bana? Kubwa sana.
Mkubwa Lunya.
Lakini moja kati ya contact zako ambazo nilipishana nazo lakini sikuziwekea maanani sana, lakini zilinipa wakati mgumu wa kufikiria na kutaka kujua ulitaka kumaanisha kitu gani. Ni moja kati ya clip uko na wanao mpo kijiweni afu mnaongea kwamba nyinyi mnafanya Nyarugusu to the world. Nikishindwa kuelewa Nyarugusu to the world, na hapa tunaelewa ambacho kinapushiwa ni Nyarugusu na ni Bembe to the world, lakini wewe unaifanya Nyarugusu to the world. Lakini miongoni mwa watu ambao walisupport kile kitu na wakauliza maswali ambao majibu ya kuyapata ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa hapa, namaanisha kwa hapa Tanzania, ambaye ni Kitale. Mmoja kati ya ambao waliuliza swali ambalo alikupata majibu, labda ulimpa majibu ambayo amenyooka, na yale majibu uliompa sisi tunataka tuyajue.
Unajua bwana, unapotengeneza content na kuposti, unapoposti content yako na maana kwamba unaposti watu wachambue umepatia wapi, umekosea wapi. Na comment, mtu anapotoa comment kwenye posti yako, wewe usijaji comment vibaya, ufikirie. Bwana, comment hii posti nimeposti hivi, watu wamecomment hivi. Unaona unapoposti unatakiwa ujue kama ni umejiongeza sana unatakiwa upunguze, na kama umepungua sana unatakiwa ufikirie namna ya kujiongeza. Kwa hiyo bwana, mimi niliona ni kitu kikubwa mpaka ina kwamba nilimshawishi mpaka aje kutoa comment. Unajua sio rahisi eh? Wale mastaff wasanii sio rahisi kutoa comment ovyo. Kwa hiyo alipendezwa na kile kitu, ndio maana akaja kutoa comment pale. Na sio yeye tu, ukifuatilia vizuri kuna wengi wakubwa wakubwa wadondosha comment. Yeah.
Basi kwa upande wako, kwa kuwa wewe ndo unajua ulikuwa umefanya vile kwa kusudi fulani, labda ulifanya vile kwa nini na kwa nini ulizungumzia Nyarugusu to the world badala ya Bembe to the world?
Kwanza natakiwa kujua mimi ni content creator. Mimi na create vitu, ushaelewa? Kwa hiyo ni moja kati ya content ambayo niliamua kuifanya.
Lazima ziwepo sababu.
Mimi ni content creator, sawa? Ina maana kwamba hata wewe ulivyo hapa naweza kucreate chochote nikatoa content. Ushaelewa?
Naelewa.
Kwa hiyo mimi sikukuwepo kule na Nikaona kwamba na mimi nifanye content yangu ambayo itanipendeza, nifurahi, nilifanya nikafurahi, nikaenjoy.
Lakini wisi labda mashabiki zako walihisi kama vile unaijaji vibaya au ni kama unaikandamiza Bembe to the world.
Na maana kwamba hizo ni tafsiri za watu sasa. Naweza kusema kwamba watu wanataka kunichonganisha na Wabembe. Ndio maana kila siku mimi nasema kwamba mimi sio mbaguzi. Na ninaposema Nyarugusu to the world, na kwamba ni Nyarugusu yote, hata Wabembe wapo humo, maana hata Bembe to the world pia ipo humo humo.
Ipo humo humo Nyarugusu.
Ushaelewa? Kwa sasa unapokuja kuniateki kusema kwamba bwana sisi tumefanya Bembe to the world, wewe umekuja Nyarugusu kwamba wewe umekataa mziki wa Kibembe na nini? Sijakataa mziki wa Kibembe mimi, sawa? Lakini ni moja kati ya content ambayo nilifanya Nyarugusu to the world. Hata nikisema Nyaru to the world niachane na Bembe to the world, kwamba hata Wabembe watakuwemo mle mle. Ni makabila yote shehe wangu. Humu Nyarugusu hakuna Mbembe tu.
Labda kwa wale wasiofahamu Kenny ni Mbembe au sio Mbembe, labda huenda kuna kitu nyuma ya hicho.
Mimi ni Mkongo. Mimi ni Mkongo.
Ila sio
Mimi Mkongo, sawa?
Ila sio Mbembe.
Mimi ni Mkongo, lakini mimi hizi issue sipendi kuzizungumzia sana, maana never mind, achana nazo, zitaleta faida kwa sababu mimi sitaki, mimi kuna vitu ambavyo vimezunguka kwenye familia yangu sitaki kutangaza mimi ni kabila gani, lakini taifa langu mimi Mkongo.
Sio baya. Ya, lakini wewe sio Mbembe.
Yaani wewe utataka kuleta umbea ili nichimbue ambavyo mimi sitaki kuvichimbua.
Basi unajua mimi nisiwe mdadisi sana, lakini Jeffrey JK ni mmoja kati ya watu ambao natamani kujua vitu kiundani zaidi, ndio maana tuko hapa siku ya leo. Lakini tuachane na hilo kwa sababu tunaweza tukazua mengine. Twende huku upande ambao sasa hivi mtandao umechafuka na muda si mrefu majira ya saa 8 saa 9 basi kuna kitu ambacho kitatokea siku ya leo huko mbali ambapo wameenda ndugu zetu kina Nyagman, kina Feko Madani, kina Alaska na wengine kadha wa kadha. Ingelikuwa Kenny Mtu Safi amepata fursa naye ya kwenda huko, labda ni kitu gani ambacho Kenny angekifanya tofauti na ambavyo wengine wamefanya, kushika picha, kuposti picha, labda ungefanya kitu gani cha tofauti na wale ambao walitangulia?
Nisingefanya chochote.
Usingefanya chochote. Na kule umeitwa kwa sababu ya kufanya chochote.
Ina maana kwamba ningefanya nilichokifuata kule.
Ungefanya ambavyo umekifuata. Unaambia nini ambao walianza kufika na kuanza kuposti picha? Sasa hivi niko sehemu fulani, unawaambia nini watu kama hao?
Mimi nawapongeza, ni kitu kikubwa, na wenyewe wameposti, walivyoposti walijisikia wamefanya vizuri. Kwa hiyo mtu anapochukua maamuzi yake ya kufanya kitu bwana, basi yupo sahihi. Kwa mimi nawapongeza, upo sahihi, wamefanya vizuri. Shangwe tu.
Mashabiki zako wewe kama Kenny Mtu Safi, watajuaje kama kweli Kenny kafika sehemu ambayo alitakiwa kufika kabla hujaposti?
Kila mtu ana misingi yake. Hata mimi nikienda sehemu na posti. Ushaelewa? Kila mtu ana misingi yake. Ile pale ni misingi yao na ratiba zao. Kila mtu ana simu yake, kila mtu ana mipango yake, kila mtu anafanya vitu vyake. Kwa hiyo wenyewe walijisikia kufanya vile wamefanya. Sisi tupo hapa kusupport kila kitu, tuna support tume shangwe tu mwanangu, yani furaha.
Unalizungumziaje hili la wanamuziki ama wasanii wa hapa kwetu kubebwa na mwanamuziki ambaye ni Nyagman kuwasupport? Ile ilikuwa ni issue ambayo Nyago alikuwa anaitwa yeye kama yeye na Malkia Zuu, lakini akaona sio vibaya akaambatana na wengine nyuma yake. Una kipi cha kumpongea kuhusiana na wema au moyo wa Nyagman kwa sasa hivi?
Mimi sina chochote cha kuongea. Kikubwa kama mtu una moyo safi, saidia watu tu, unajua. Ukiwa mpo kwenye sanaa na watu, wasaidie watu, ni kitu kizuri. Ya, kwa moyo wake kama yeye kajisikia kufanya fresh ni fresh, hata angejisikia kubeba kambi nzima ni poa tu. Mtu unapokuwa upo mbele, wewe ndo una nafasi ya kuwasogeza wengine. Kwa unapowabania wengine unawaacha, na hata wewe utafeli, kwa sababu wale aliowapeleka mimi naamini wana vipaji vikubwa. Hata yeye akikwama watamkwamua siku moja, watampeleka tena. Kwa hiyo itamfanya yeye kubaki itamfanya yeye azidi kubaki juu.
Na hili linakuhusu wewe. Ingelikuwa umejisikiaje baada ya Feko kwenda alafu wewe ukabaki? Na pindi Nyago anajua kwamba na wewe ni mwanamuziki na wewe ni content creator ambaye unafanya vikubwa na vizuri, alafu akamchukua Feko wewe ukabaki. Ulijisikiaje baada ya Nyago kufanya kitu kama hicho?
Mimi nafikiri kwanza nimependa sana kwenye ule msafara alivyoondoka Feko, kwa sababu mimi naona kama Feko ni mimi. Ushaelewa? Feko ni kama mimi na hatuwezi kwenda wote mzee. Kambini kuna watu wengi, Nyarugusu kuna mastaa wengi, wasanii wengi ambao walianza kabla na mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, hawajaenda. Kwa hiyo hatuwezi kwenda wote, unakuta hata mimi nimezaliwa peke yangu mwanangu. Na kufa hatufi wote, ushaelewa?
Yeah.
Kwa njia ni nyingi tofauti tofauti. Mimi kikubwa nimependa tu walivyoenda kule, Nandy kawasupport Billnass waende kufanya Nandy Festival. Nimependa tu kwa sababu ni Nyarugusu.
Kupitia wale pia nitatazamwa mimi, ushaelewa? Yeah, kupitia Nandy na nani watanitazama mimi kwa sababu mimi ushaniona na Nyago, ushaniona na Feko, ushaniona kila mtu pia no nani wote walioenda ushaniona nao. Kwa watu watajua kwamba bwana Feko, yaani hata leo Nyago awe star wa dunia nzima watasema kwamba Nyago aliwe, na maana kwamba hata akiwa star wa dunia nzima mimi pia itanipandisha kwa sababu nishawahi kuwa naye tukamiti. Ushaelewa?
Yeah.
Feko pia hata akiwa ni star wa dunia nzima itanipandisha hata mimi kwa sababu nishawahi kumiti naye. Ushaelewa? Kwa pia na mimi inaniongezea hadhi fulani kwa sababu ametoka Nyarugusu, pia ni wanangu.
Au sio bana?
Yeah.
Acha nizungumzie hili maana nikizungumzia Wembe to the World huenda naweza nikapata majibu tofauti na ambayo niliyotarajia. Acha nizungumzie Nyarugusu to the World. Kwa unapoitazama Nyarugusu to the World, unaionaje miaka miwili mitatu hadi mitano ijayo kwa mwendo kama huu?
Nyarugusu ni mji ambao unazidi kuzalisha vipaji siku hadi siku, na mimi tutazidi kuwa wakubwa tu, mimi naamini. Miaka inakuja hapa tutaonana na wakina Diamond, wasanii watafanya kazi na wasanii wakubwa. Sisi content creator tutafanya na ma creator wakubwa Tanzania, East Africa. Tutafanya tu. Nyarugusu ni kubwa, unatazamwa, tuna nafasi ya kufanya vizuri. Kikubwa tusichezee fursa, tutafanya vizuri, Mungu atabariki.
Kipi cha kuwashauri wana Nyarugusu na wote ambao waliwahi kuishi hapa Nyarugusu na ambao wapo nje? Maliza na hilo tufunge kipindi.
Tuzidi kusapotiana tu, tusapoti na content ni content. Unajua kuna watu bado wana ule ushamba, mtu ukicreate kitu kwenye content wanachukua uhalisia ule ule. So content ni content, kuna maisha ya content na kuna uhalisia wa maisha. So tuzidi kusapotiana, tutafika mbali.
Au sio bana?
Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Nemani hapo umeenjoy hapa ni Benety Media. Nemani umesikiliza kipindi mwanzo mwisho, bumper to bumper. Hapa nilikuwa na Kenny mtu safi, mtu safi na salama, au sio bana? Nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Zege. Nemani umesikia ushauri kutoka kwa Kenny mtu safi, umesikia maneno masafi kutoka kwa Kenny mtu safi. Hajaongea pumba, akaongea maneno ya maana na yanayomaanisha kitu fulani. Kwenye mic ikiwa ni Jafri JK na sina mengi ya ziada.